Yaani kwenye maisha kuna namna ambavyo watu wengi huwa tunapenda sana kuwachukulia poa watu ambao wanatufaa. Yaani mtu anaweza akawa anafanya kitu hata kama ni kidogo, lakini wewe unaona tu kama ni kawaida, yaani ni kawaida tu mtu kufanya, lakini kiuhalisia sio kawaida. Yaani mtu yoyote ambaye anakufanyia kitu kinachokuongezea thamani kwenye maisha yako sio kitu cha kawaida, yaani ni kitu kikubwa, yaani kimekuwa kidogo au kimekuwa yaani kwa namna yote ile ni kitu kikubwa. Sasa unaweza ukaona kwamba sio, nitoe mfano gani ili mtu aelewe. Kwa mfano, hivi umeshawahi kusikia mtu anakuambia hivi, wewe unamchezea mzazi wako ni kwa sababu unaye. Labda nitoe mfano wa hivyo. Unamchezea mzazi wako kwa sababu unaye. Unamchezea baba yako kwa sababu wewe una baba. Sisi ambao labda hatuna baba, tunatamani baba zetu wangekuwepo tuwafanyie moja mbili tatu. Au unamchezea mama yako kwa sababu yuko hai. Siku mama yako akitoweka ndio utajua thamani ya mama. Ndivyo maisha yalivyo. Yaani kuna namna unaweza ukawa mahali hata kazini tu ukapachukulia poa ni kwa sababu unapo. Yaani una uhakika utaamka, utaenda, utafanya kazi, utaondoka hivyo. Au wanasema usichezee kazi, chezea mshahara. Yaani unaona si nitapata tu mshahara. Yaani unaona kama ni kitu cha kawaida. Wengi tunakuwa hivyo, yani tunakuwa na maisha ya kujisahau na kuona kwamba pengine wanaotufaa watatufaa tu kwa sababu wapo. Ah, hiki kitu kitafanyika tu kwa sababu kipo, lakini siku ukikipoteza ndio unaanza kugundua kwamba kumbe hichi kitu kilikuwa na thamani, lakini mimi sikuona thamani yake. Ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba tujifunze kuishi maisha ya shukurani. Maisha ya shukurani ni hazina. Leo unaweza ukamuona mtu kama hakufai, hana thamani, mjinga, labda anapoteza muda, lakini mtu huyo huyo kuna siku unaweza ukaja kuona kwamba kumbe huyu mtu alikuwa na thamani, kwa sababu kuna namna utamuhitaji. Na wengine pia tunaweza tukawa tunafanya hivyo vitu labda kwa watu ambao wanatufanyia kazi. Let's say labda msichana wako wa kazi. Leo unamwona tu, si msichana wa kazi tu bwana, ataniambia nini? Mimi ndo namlipa, mimi ndo sijui nini, au si mfanya kazi wangu tu, mimi ndo namlipa, atanifanyia nini? Hapana. Yaani maisha, Wapogoro wana msemo wanasema mlungu shibidu. Yaani mlungu shibidu maana yake ni kwamba Mungu anaweza akakubadilikia muda wote. Yaani leo anaweza akakuweka kwenye nafasi fulani ambayo wewe unaona kwamba ile nafasi ulionayo kuna siku haitaisha. Lakini Mungu anaweza tu akakutest tu. Au la ukawa labda una pesa nyingi tu, unamdharau kila mtu kwa sababu una pesa nyingi. Mungu akakupa tu ugonjwa. Ukajikuta tu japo hasemei kwa ubaya. Yaani akakupa nafasi ya kujifunza, labda niitumie kwa mtindo huo. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatufanyia vitu vizuri. Akakupa tu jaribu fulani ambalo lile jaribu likakufanya wewe ukaona hata hiyo hela ulionayo haina thamani. Haina thamani. Pengine hiyo hela inaishia kukuuguza. Pengine hiyo, yani tujifunze tu maisha ya shukrani na kuthamini watu, wawe wadogo, wawe wakubwa, so long as kuna namna fulani anaongeza thamani kwenye maisha yako, hata kama ni kwa kidogo. Jifunze tu kumthamini, kumpenda na kumheshimu. Hata kama amekukosea, unaweza ukatafuta tu namna nzuri ya kumuonya. Hata kama unamuona hafai, unaweza ukatafuta namna nzuri ya kuongea naye, lakini akaona kabisa kwamba kumbe na mimi kwa nilivyo, kwa udogo wangu, bado nina thamani fulani kwenye maisha. Usimuundervalue mtu mpaka afike mahali ajisikie kwamba kumbe mimi sifai, kumbe mimi si jamii hainipendi, au kumbe wana wengine huwa wanakata tamaa. Sio kila anayekata tamaa anakata tamaa kwa kupenda. Mwingine pengine yuko chini na bado anakandamizwa na bado hasaidiwi, anajisikia vibaya, mwingine mpaka anafika mahali anajidhuru. Kitu chochote au mtu yoyote ambaye anaongeza thamani yoyote kwenye maisha yako, iwe kubwa iwe ndogo, ni mtu ambaye anatakiwa kuthaminiwa, ni mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa, ni mtu ambaye anatakiwa kusikiliza, hata yeye kusikilizwa, I mean, hata yeye ana mawazo. Ndio maana wanasema tutawajuaje wenye akili kama wajinga wasingekuwepo? Ina maana yule mjinga ndo amekusaidia wewe kujiona kwamba wewe una akili. Yule unayemuona hana thamani leo, labda kwa sababu hana kitu au kwa sababu hana pesa, kuna siku huyo huyo mtu unaweza ukamuhitaji. Na ndio maana kuna mtu mwingine ana kitu lakini hawezi kufanya, pengine hata hawezi, kuna vitu hawezi, anamhitaji mtu wa chini amsaidie, hata gardener wako. Kwa nini unamhitaji gardener wako? Si kwa sababu anafanya mazingira nyumbani kwako ni mazuri na wewe lakini unamhitaji yule gardener, maana yake yule gardener wako ana thamani. Mtu yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani anayo thamani kubwa sana. Kwa kadri unavyomheshimu yule mdogo, Mungu ndo anayekufungulia milango na wewe ukapata kikubwa na kikubwa zaidi. Kwa hiyo tujifunze maisha ya shukurani, tujifunze maisha ya kupendana, tujifunze maisha ya kuthamini watu, tujifunze Huwa binadamu ni watu wa kupita tu. Leo upo, kesho hutakuwepo. Leo mzima, kesho unaweza ukawa mgonjwa. Maisha huwa yana tabia ya kubadilika. Mungu awabariki sana. Hivyo tu nimekumbusha na nimejikumbusha mimi mwenyewe. Bye.